Wandugu wapenzi, na wasalimu wote katika jina tukufu la Mungu wetu, Mungu mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Yawe. Yawe asifiwe, abudiwe, atukuziwe, kwa sababu ni kwa neema yake kubwa mimi na nyinyi tupo na pumzi ya uzima siku ya leo, na ni kwa rehema yake pekee ikaweza kuwa na sisi milele. Yawe asifiwe. Amen. Siku ya leo nilipenda kuzungumza kuhusu Yesu. Nina swali moja tu ya kujibu. Yesu alisema nini kuhusu maisha yake mwenyewe? Kwa sababu katika dini na makanisa watu wamefundishwa maneno mengi kuhusu Yesu. Wengine walifundishwa kwamba Yesu ni Mungu, alikuwa Mungu kabla ya kuzaliwa, alikuja duniani alijifanya mtu, alivaa mwili, na baada ya kufa alirudi katika nafsi ya uungu, kwa sababu alikuwa ni moja wa nafsi tatu ya Mungu. Yale yote ni mafundisho ilitungwa na wanadamu. Sasa mimi nilipendelea tuchunguze maneno ya Yesu mwenyewe, alisema nini kuhusu asili yake, kuhusu imani yake na kuhusu maisha yake baada ya kufa. Tutaanza na pointi ya kwanza. Yesu alisema nini wakati alikuwa duniani? Kwa sababu watu wanaamini alikuwa Mungu aliyefanyika mtu. Yesu alijitambulisha kuwa mwanadamu, alijiita mwana wa Adamu. Ukisoma Yohana 18 mstari wa 37, wakati alikuwa akijibu maswali ya Pilato, Yesu alishuhudia kwamba alizaliwa. Aliyezaliwa ni mwanadamu. Mwanadamu wote alizaliwa, maana Yesu alikuwa mtu. Yesu alijitambulisha kuwa Myahudi. Yohana sura ya 4 mstari wa 22. Alimwambia Msamaria huyo mwanamke kwamba wao hawajui nini wanaabudu, lakini yeye na ndugu zake Wayahudi wanajua nini wanaabudu, kwa sababu wokovu inatoka kwa Wayahudi. Yesu alijitambulisha kwa Myahudi. Mungu hawezi kuwa Myahudi, ndugu yangu. Mungu hawezi kuwa na kabila. Kama wewe unaamini kwamba Yesu ni Mungu, Mungu hawezi kuwa Myahudi. Yesu alikuwa na imani, kwa sababu Yesu alisema, ukisoma Yohana 22:17, kwamba ana Mungu na Mungu wake ni Mungu ambaye Wayahudi wanaabudu, na Mungu wake ndiye Mungu wa Wayahudi, na pia anamwita Mungu wake baba yake, na ni baba wa Wayahudi pia. Mungu hawezi kuwa na Mungu mwingine. Mungu hawezi kuwa na baba. Na Yesu alishuhudia katika imani yake kwamba kuna Mungu mmoja tu ndiye wa kweli. Mungu wa kweli ni mmoja tu, Yesu alishuhudia. Yohana 17 mstari wa 3. Sasa wewe ukiamini kwamba Yesu ni Mungu, maanake ni Mungu wa uongo, kwa sababu yeye alisema Mungu wa kweli ni mmoja, si yeye, ni baba yake ambaye ni baba wa Wayahudi na Mungu wake na Mungu wa Wayahudi. Ndugu yangu, chunguza, usiamini kwamba Yesu ni Mungu. Ukiamini kwamba Yesu ni Mungu, maanake Yesu wako ni Mungu wa uongo. Na Yesu pia alionyesha tofauti kati ya yeye na Mungu, Mungu wa kweli. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 28, Yesu alishuhudia kwamba Mungu ni mkuu kumzidia yeye. Maanake ni tofauti. Mungu ni mkuu kumzidia yeye Yesu. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Yesu alisema mwema ni Mungu peke yake, yeye si mwema. Sasa wewe ukiamini kwamba Yesu ni Mungu wako, maanake Mungu wako si mwema. Kwa sababu yeye mwenyewe aliamini kwamba Mungu peke yake ndiye mwema, yeye si mwema. Marko 10:18. Yesu alishuhudia kwamba wakati alikuwa duniani alikuwa mtu, Mungu alikuwa mbinguni na hakuwa na mwili. Mathayo 16 mstari wa 17. Yesu alishuhudia kwamba Mungu alikuwa mbinguni wakati yeye alikuwa duniani na hakuwa na mwili. Sasa wewe ukiamini kwamba Yesu alifanyika mwili, unaamini uongo, unaamini kinyume na maneno ya Yesu. Yesu alishuhudia kwamba Mungu hawezi kuwa na mwili, manake yeye alikuwa na mwili, si Mungu. Mathayo 16 mstari wa 17. Basi ndugu yangu, hiyo ni tofauti na maneno ya Yesu duniani kabla ya kufa. Na baada ya kufa Yesu alisema nini? Kama angekuwa Mungu Alipasha kurudia katika nafsi ya Mungu kwa sababu watu wanaamini kwamba ni moja ya nafsi ya Mungu. Sasa yeye alisema nini Yesu baada ya kufa? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 22, Yesu alisema kwamba yeye ni mwana wa Daudi, ni mzao wa Daudi. Daudi ni kiumbe. Kama Yesu ingekuwa Mungu, kwa nini alijitambulisha kuwa mwana wa Daudi? Manake Yesu si Mungu. Kabla ya kufa kuwa Mungu na baada ya kufa kuwa hana Mungu, hapana. Na ukisoma vizuri kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza, imeandikwa kwamba Mungu alimtuma Yesu, alimpa ufunuo ili amfundishe mwanafunzi wake Yohana. Mungu hawezi kutumwa. Kama Yesu alitumwa baada ya kufa, maana yake ni kiumbe, hakuwa Mungu na alikuwa ni tofauti na Mungu. Basi ndugu yangu, hiyo ni maneno ya Yesu kuhusu maisha yake mwenyewe. Yesu hakusema ni Mungu, alisema ni mtu, ni Myahudi tofauti na Mungu, anaabudu Mungu kama watu wengine, na alisema Mungu wa kweli ni mmoja tu, si yeye, hapana. Na baada ya kufa Yesu alijitambulisha kuwa mwana wa Daudi. Basi ndugu yangu, hiyo ni ukweli. Kinyume na hiyo ni uongo. Basi nashukuru sana Mwenyezi Mungu tubariki na mafundisho haya, na kuomba ndugu yangu, chunguza ukweli, usiamini bila kuchunguza, utahukumiwa, utahukumiwa kabisa. Basi mafundisho haya yametoka katika Safina. Safina ni taifa mpya ya Mungu mkuu, Mungu wa Ibrahimu Yawe. Tunawaalika wote karibuni katika Safina ili Mwenyezi Mungu akamilishe ahadi yake, mpango wake wa wokovu wa kuokoa mataifa yote. Yawe apewe sifa, Yawe abudiwe milele na milele. Amina.